Kujadili mswada tata wa fedha wa mwaka wa fedha 2024 Jumanne, Wakenya wanaendeleza mjadala mkali kuhusu mswada huo kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya walio na ghadhabu mitandaoni wanahimizana kujitokeza kwa wingi kuandamana nje ya majengo ya bunge kuunganisha mswada huo chini ya kauli mbiu ya #RejectFinanceBill. Akizungumza katika kanisa Katoliki la St Monica hapa Nairobi, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliweka wazi kwamba ataupinga mswada huo.
Mimi kama Tim Wanyonyi nahakikisha ya kwamba ushuru yoyote ambayo italeta suffering to the people of Kenya, I will not vote for it. Mimi nitarusha nje. I'll be on the side of the people of Kenya. I'll be on the side of the people of Kenya because we want wananchi wa Kenya waishi maisha mazuri. Ni jukumu letu kulipa ushuru, lakini ushuru ingine hatutalipa, si ndio? Ingine tutasema no, no, no. Hii finance bill inakuja parliament saa hii, iko na mambo mingi. Hiyo kitu ikipita parliament itaongeza maisha, gharama ya maisha ikuwe juu sana. Kwa hivyo lazima tuangalie na mtuombee sisi tulio wachache huko tunasimama na wananchi, tusimame kanga.